Niko na brother hapa Peter ambaye amepata matatizo kidogo baada ya simu yake kulipuka ikiwa mfukoni. Kwa hiyo nimekuja kuongea naye hapa atueleze kidogo ilikuwaje, kwa sababu ni issue ambayo kiukweli imewashtua watu wengi na watu wamekuwa na wasiwasi hasa katika matumizi ya simu. Brother, pole sana kwanza.
Asante sana, nashukuru sana.
Naona ni balaa kweli kweli.
Kama unavyoniona hali jinsi ilivyo.
Okay.
Ndio.
Sawa, nataka nijue kwanza simu yako, simu yake ni hapa kama mnavyoona. Hii ni simu ambayo ndio ilipata shida ikalipuka na kumletea majeraha katika mwili wake. Hii simu ina muda gani tangu ulipoanza kuitumia?
Hii simu ina miaka 3.
Miaka mitatu eh? Okay, ni iPhone ngapi?
Sikumbuki na iPhone ngapi, lakini ina miaka 3.
Miaka mitatu eh? Sawa, labda tungependa kufahamu ukatueleza kidogo ishie kutokea labda kuna siku ikapata joto sana ikakupa wasiwasi labda kwa siku za nyuma, ukiacha siku ambayo pengine ililipuka
Hapana, haikuwahi kutokea hiyo. Haikuwahi kunionyesha alama yoyote ya kwamba inachemka wala ina hiti, haikuwahi kutokea hivyo.
na haikuwahi kuharibika labda kwa fundi ikarudi.
Hapana, haikuwahi kuharibika wala kwenda kwa fundi. Ilikuwa toka ilivyonunuliwa mpaka sasa ilikuwa iko hivyo hivyo.
So kiufupi, kwa muda wote haijawahi kupata shida yoyote ile.
Hapana, haijawahi kupata tatizo lolote mpaka ilivyo hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda sasa ungetueleza ilikuwaje siku hiyo mpaka simu hii ikakuletea shida, ulikuwa wapi na mazingira na issue nzima?
Nilikuwa katika mihangaiko yangu, na kwenye mihangaiko yangu huko kwenye kujitafutia riziki. Sasa niko sehemu nimekaa tu na hii simu ni iko mfukoni mwangu. Nimevaa suruali yangu hii, nimeivaa. Lakini baadaye nikakuta simu inalipuka mfukoni. Sasa sikutegemea kwamba inaweza kuwa ni simu. Nilifikiri labda pengine labda ni moto, labda simu, labda nilipokuwa nimekaa, lakini kumbe ni simu. Kwa nilikuta ghafla simu imelipuka mfukoni. Mlipuko wake ulikuwa ni mlipuko mkubwa sana. Yaani ililipuka kiasi kwamba ni kama vile shoti ya umeme. Ilivyolipuka na kuanza kuungua. Kwa hiyo moja kwa moja baada ya kulipuka ikaanza kuniunguza kwenye mguu. Na moto ukashika moja kwa moja kwenye suruali. Sasa cha haraka cha kufanya, akili yangu ya haraka ilivyonijia mimi ni kuchana suruali. Sasa nilipokuwa nachana suruali na hii simu wakati naungua, ambayo suruali yenyewe ndio hii sasa. Sasa unakuja kukuta hii suruali sasa nazungumza, maana yake ilikuwa hapa, huu mfuko ilikuwa iko hivi, si ndio? Sasa huu mfuko hivi ilipoungua maana yake ikapitiliza chini hivi. Sasa mimi kuwa nageuka na hangaika sasa kuitoa simu sasa ikazunguka ndio kaja kuniunguza kwenye upande wa chini wa nyuma sasa. Sasa tayari suruali ikawa imeshika moto, alafu na simu inawaka moto. Kwa hiyo nilikuwa napambana kuzima moto kwenye suruali, lakini pia napambana kujizima mwenyewe. Hey, sasa haya ndio jinsi ilivyotokea. Kwa hiyo nilipata maumivu makali sana kwa sababu moto wake uliotoka kwenye simu, betri ililipuka ikatoa liquid fulani hivi. Ile liquid ndio ambayo iliniumiza zaidi. Ile liquid ndio maana iliingia ndani ya mwili. Sasa sifahamu bado utaalamu ukoje kwamba pengine madhara ya liquid kwenye mwili wa binadamu yanakuwa na madhara kiasi gani, hiyo sifahamu. Na pia hiyo housing ya simu pia ina madhara kiasi gani, pia na yenyewe pia nilikuwa sifahamu. Lakini huduma yangu ya kwanza niliyoifanya ni kupaka tu asali, kwa sababu maeneo niliyokuwepo palikuwa na watu wengi waliniona tu nimekaa, baadaye nikaanza kulipuka moto, watu wakanikimbia.
Watu walikimbia?
Watu walinikimbia. Kwa sababu walikimbia tu, umefika tu sehemu unaanza kuungua tu moto, watu wananikimbia. Kwa watu walinikimbia, nikajikuta niko peke yangu. Kwa hiyo nilijikaza tu kwamba ni chane suruali walau tu niweze kujistiri mwenyewe. Kwa hiyo sikuwa na namna yoyote. Kwa hiyo wala sikupata msaada wote. Ni baada ya tu tukio kuwa kwamba nimeshazima moto kwenye suruali na moto kwenye mwili wangu, ndio kidogo nikapata msaada kwa watu wakaniletea hiyo asali basi.
Okay.
Yeah.
Wakati wa tukio ilichukua muda gani pengine paka kuitoa suruali, kujipa huduma ya kwanza kama unakumbuka?
Nilitumia dakika 2 tu. Dakika 2. Dakika kwanza kushtuka mpaka kuja kutulia ni dakika 2. Maana ilikuwa ule moto ulivyoshika, ulivyoanza kuwaka, maana nguo na yenyewe ilikuwa inawaka moto. Kwa hiyo kitendo cha kufumua ile nguo, kuja kuitoa simu, kuja kujizima ule moto, kuzima na ile nguo ya ndani nilikuwa nimevaa ilichukua kama dakika 2 hivi. Na kuja kutulia sasa na akili yangu kuwa imetulia. Kitendo kama cha dakika 2 hivi.
Okay.
Yeah.
Watu walikimbia hilo eneo. Nataka nielewe sasa, baada ya hapo walikuja pengine kukusaidia, kwa sababu najua ulitoa suruali. Nani ambaye pengine alikupa nguo ya kujistiri kwa wakati huo na vitu kama hivyo?
Watu walikimbia, wengine hawakuonekana kabisa, wachache walirudi. Sasa pale nilipewa tu hifadhi tu na mtu tu akaniletea tu suruali, bwana basi vaa hii suruali, chukua na kaka kitenge kidogo kujistiri uweze kurudi nyumbani.
Kwa hiyo nimshukuru tu, kuna baadhi ya watu wachache tu walikuja wakanisaidia.
Ulikuwa na jeraha, uliweza kuvaa suruali?
Nilijitahidi kuvaa kwa sababu nilikuwa sina namna ya kufanya. Nilijitahidi kuvaa ili nikimbie nyumbani ili niende hospitali. Manake mwili wote huu, hii sehemu ambayo nimeungua, palikuwa pote, palikuwa ni peusi pote. Sasa hivi unaona hichi kidonda jinsi kilivyo, sasa hivi ni kisafi. Maana kimeshafanywa tayari dressing. Lakini kabla ya kufanywa dressing kilikuwa ni kichafu, kimejaa mauchafu hayo, maasidi ya betri, kimejaa maasidi ya simu hayo, nguo yenyewe pia ina ule nguo pia ina nani, ina ile majivu yake yote yale pia yote yalikuwa yako kwenye mwili. Kwa hiyo kidonda kilikuwa ni kichafu. Kwa hiyo ilibidi nije nyumbani hapa niweze walau kuisafishwa, madaktari pia wakaja kunitibu.
Pole sana. Kama unavyoona hii simu ndio ambayo imepata shida, ililipuka tu ghafla na kumletea majeraha ndugu yetu Peter katika mwili wake, na anaelezea hapa jinsi tukio ambavyo limekuwa. Sasa nataka nielewe, wakati pengine simu iko mfukoni kabla ya kuanza kulipuka, ulihisi viashiria vyovyote, labda simu kuchemka, labda kwa hiyo siku, kwa wakati huo?
Hapana, hii simu wala haikuwa na dalili za kuchemka. Ni simu ambayo naitumia mara zote. Kwa hiyo ilikuwa tu ipo mfukoni mwangu. Labda niseme tu labda pengine labda taa labda ilikuwa iko on, taa ya simu labda. Manake nilisahau taa muda mrefu, sasa sifahamu kama taa na yenyewe pia kwa sababu ilikuwa on muda mrefu inaweza kusababisha hiyo. Lakini wala haikuwa na tatizo lolote, wala ilikuwa haijawahi kuonyesha kiashiria chochote. Ni simu ambayo naitumia mara kwa mara kila kitu. Ndio ilikuwa ndo kazi zangu zote za simu, kazi zangu zote zipo kwenye hii simu. Kwa hiyo hakukuwa na kiashiria chochote. Ililipuka tu ghafla tu kama shoti ya umeme basi. Yeah.
Baada ya kwenda hospitali, labda baada ya kuchekiwa na wataalamu, walikuambia labda kuna shida yoyote kwenye kidonda kupitia zile acid labda na vitu kama hivyo?
Kama nilivyosema nilipata first aid ambayo nilipewa asali, nikapewa na local treatment kwa maana kwamba nilimwagiwa yai. Hii ilikuwa ni huduma ya kwanza. Lakini pia nilikwenda kwa daktari ambaye ni bingwa, alinitreat, alinichoma tetanasi, akanipa na dawa za kutosha. Mpaka sasa hivi najisikia na afadhali kidogo, japo sio sana, lakini walau kidogo.
Okay.
Yeah.
Wanasema ukigongwa na nyoka, ukiona hata jani unashtuka. Baada ya kupata shida hii ya kulipukiwa na simu, pengine umepata uoga kutumia simu za mkononi, ukasema hebu nipumzike kwanza, maana hii itakuja kuniua mwisho wa siku.
Ni kweli, unajua nimepata na mshtuko mkubwa sana kiasi kwamba mpaka kutumia simu nakuwa naogopa. Sasa napata picha, hii simu ilikuwa mfukoni. Je, ingekuwa kwenye mfuko wa shati? Je, ingekuwaje? Pengine leo ningekuwa sio mimi tena. Sasa pia ni somo kwa wengine pia. Yeah.
Okay.
Ni kwamba madhara niliyopata kwa sababu simu ilikuwa iko mfukoni haijaniumiza kiasi chake, japo nimeumia sana. Lakini je, ingekuwa kwenye shati maana yake ningeumia zaidi. Pengine hata leo hii nisingekuwa tunazungumza haya ambayo tunazungumza. Yeah.
Ni tukio ambalo pengine limeshtua watu wengi sana, la ghafla. Simu ilikuwa sio mbovu, lakini tunaona imelipuka ikiwa mfukoni. Nyumbani unasemaje? Majirani labda baada ya kusikia Peter kapata shida hii, nataka nielewe mtazamo wa majirani zako walizungumziaje hii issue?
Unajua kila mmoja anazungumza yake. Wengine wakasema ni imani za kishirikina, kwa sababu kuna matukio mengine yalinikuta katikati hapa. Wengine wakafikiria pengine mambo haya yanatokeaje, wengine walikuwa hawaamini, wengine wameshazoea kusikia kwa watu. Lakini walio wengi walisema bwana, hizi ni imani za kishirikina.
Ni tukio gani pengine ambalo lilitokea katikati?
Katikati mimi nilikutwa na tukio kubwa kiasi kwamba nilipoteza mke wangu katika ajali ya gari tarehe 12 mwezi wa 4. Kuna Costa alipata ajali pale Korogwe Tanga. Sasa nadhani ile tukio maana yake hajapishana na miezi mitatu toka tukio la mke wangu kufariki, lakini pia baada ya kufariki mke wangu tukio hili linakuja. Sasa watu wengi wakaweka pengine labda ni imani za kishirikina, labda pengine labda kuna mkono wa mtu labda. Sasa haya ndio imani za watu. Kwa hiyo kila mmoja alizungumza yake. Lakini pia nishukuru majirani walikuja kunipa pole nyingi sana, walinitembelea, mwenye kuchotoa chochote alinisupports. Basi namshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa unachukuliaje kusikia watu wanasema pengine ni imani za kishirikina?
Unajua kila mmoja anazungumza yake, lakini binafsi sikuweza kuamini, japo ilinifanya niamini kulingana na tukio jinsi lilivyokuja kwamba pengine labda kuna watu fulani labda au labda hamkuishi nao vizuri, labda kila mmoja anazungumza ya kwake. Lakini binafsi nilimwachia Mungu, akasema kwa kweli mimi imani ya kishirikina siwezi kuiamini.
Okay.
Nilisema tu hii ni kama ajali zingine tu ambazo wanakutana nazo watu.
Okay.
Ya, nilishukuru sana kwa hilo. Toka amefariki mke wangu, ile ajali tarehe 12 mwezi wa 4, kuna Costa ilipata ajali pale Korogwe kwa Mdulu. Ya, ilipoteza mke wangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni kama miezi mitatu. Ya, na siku kama 8 hivi mpaka leo ya.
Pole sana bwana Peter.
Asante sana.
Kwa hiyo sasa hivi maendeleo ya kidonda yakoje?
Kidonda changu kama unavyokiona, namshukuru Mungu sasa hivi kidogo leo mmekuja mmekuta hata kidogo nanyanyuka. Maana ile first day nilikuwa siwezi hata kunyanyuka. Lakini baada ya kufanyiwa matibabu kidogo ndio kidogo nainuka, natembea tembea kidogo nasimama, naweza kumarch mwenyewe kwenda chooni. Shida kidogo napata kwenye hasa ukienda msalani. Unajua tena mazingira kama haya inakuwa ni changamoto kubwa sana. Namna ukaaji wa chooni, kuweza kujisafisha na kila kitu inakuwa ni changamoto, lakini namshukuru Mungu tu. Kidogo sasa hivi hali imekuwa nzuri na recover kidogo.
Ilikuwa kutembea ni kazi.
Ilikuwa kutembea ni kazi, huwezi ukatembea kwa sababu hii sehemu nilikoungua ni sehemu ya mafuta na hii misuli inavutana. Sasa ukitaka kutembea maana yake ni kama nyama unataka kuzikata hivi. Kwa hiyo kutembea ilikuwa ni kazi sana. Yaani huwezi kutembea kunyosha mguu. Na kutembea aidha na gongo au unatembea huku unanyenyemea. Ilikuwa ni changamoto kidogo.
Kuna mtu anasema simu imelipuka, na tunaelewa mlipuko unakuwa una milio. Kila mlipuko unakuwa una sound unatoa. Wakati hii simu inaanza kuleta hiyo shida, ilikuwa ikitoa sauti gani? Mlio gani uliusikia?
Ilitoa mlio mkubwa, mithili, yani mlio uliotoa ni mithili ya baruti. Maana kililia mithili ya baruti. Alafu ilivyotoa ule mlio tu kwa nguvu, kwa ile spidi kubwa, tayari kuna yale nayo na ile liquid ya battery ilishatoka juu tayari na pale pale ikaanza kuwaka. Kwa hiyo sio kwamba ni ilishtuka kwa mshtuko mkubwa. Na ilipofumuka tu ikafumuka na kuanza kutoka moto.
Nice. Hiyo lazima ushtuke.
Ni kweli.
Na ndio maana pia hata watu walikimbia. Kulikoni tena hapo? Walihesabu na bomu nini?
Ni kweli watu waliniogopa. Sasa na watu nao pia walichukulia hivyo hivyo, bwana huyu bwana amefiwa na mke wake miezi mitatu imepita, leo tena anaanza kuwaka moto. Kwa hiyo watu walinikimbia wakajua pengine labda haya masuala ni masuala ya kishirikina. Na ndio maana waliamini hivyo kwamba amefiwa na mke wake juzi juzi tu, lakini pia leo anaanza kuwaka moto. Unafika sehemu tu umesimama unaanza kuwaka moto. Watu wanachukulia tofauti tofauti kwamba bwana huyu bwana pengine ni masuala ya kishirikina haya. Lakini watu walinikimbia kwa kweli. Manake umefika sehemu umekaa tu na kuanza kuungua moto, watu walinikimbia sana.
Wakati wa tukio watu wakati wanakimbia haikuleta shida kwa watu wengine, labda mtu labda amekimbia bahati mbaya akapata shida au gari labda kutoka kumgonga? Nataka nielewe mazingira ya tukio.
Tukio lilipotokea na kila mmoja alikimbia. Sasa kule kukimbia kwake, maana wako watu ambao walikimbia, hasa unavyokimbia unabaki hujui unakimbilia wapi. Kuna mwingine akimbia kidogo aingia kwenye gari, mwingine anakimbia anajigonga na ukuta. Sasa kwa tukio langu lile lilipotokea, kila mmoja alikimbia. Na ni sehemu ambapo palikuwa pana genge na pia pana barabara kubwa. Sasa kila mmoja anakimbia kuvuka barabara na gari zinakuja. Kwa hiyo kuna mmoja alikoswa na gari, ilikuwa kidogo tu akanyagwa na gari. Kwa kuhofia bwana anawaka moto, amefiwa na mke wake juzi juzi tu, lakini pia anawaka moto. Kwa hiyo wakashangaa ile ni hali ya namna gani.
Okay.
Yeah.
Ndugu yetu Peter hapa anaelezea tukio la kuungua kwake lilivyotokea, na lakini bahati nzuri ameletewa simu leo. iPhone mpya kabisa kutoka inauzwa duka la simu liko pale Mwenge Mpakani. Umempa zawadi ya simu mpya, hongera sana pia kwa hilo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Naona amesema ni bora kutumia simu original ndio zinasaidia pengine kuepuka shida kama hizi.
Ni kweli manake vitu feki hapa mjini ni vingi. Sasa kwa jinsi nilivyoona hii simu nilivyoipata, namshukuru yule jamaa, inauzwa na imani kabisa kwamba ni simu bora kwa jinsi nilivyomfuatilia, na mimi mwenyewe nikaona huyu bwana itakuwa ni msaada wangu mkubwa nikimtafuta ili tukaweza kufanya haya mazungumzo. Yeah.
Labda cha mwisho kwa watumiaji wa simu za mkononi, una yapi ya kuwaambia? Nafahamu ni tukio ambalo wengi limewashtusha na watu wana wasiwasi. Unaona simu ilivyokuwa, simu itamaniki, unaona ilikuwa nzima kabisa. Labda una lipi la kuambia?
Binafsi kwanza ni kuwasisitiza hasa Watanzania, maanake hii ni elimu kwa watu wengine kwamba matumizi ya simu waangalie pia ubora wa simu ambazo wanazitumia. Maduka ya simu yamekuwa yako mengi sana na yote yanauza simu. Sasa kuijua simu bora na au kuto kujua simu bora huwezi ukaijua. Lakini nimefly kwa brother hapa kuniletea simu. Huyu bwana inauzwa kampuni yake na yeye mwenyewe product yake jinsi ilivyo, simu zake ni original sana. Kwa hiyo mimi nimechukua nafasi pia kumshukuru, lakini pia na kumpongeza na kuambia pia hata wa Tanzania, baadhi ya Watanzania wanaonifuatilia kwamba wangeweza pia kufika dukani kwake na kuweza kupata hizi simu. Simu zake ni bora na ni original kabisa.
Nafikiri somo limefika, ametoa somo zuri kabisa hapa. Tuwe makini sana na matumizi ya simu zetu za mkononi, kwa sababu tuangalie pia uimara wa simu na ubora wa simu. Unaweza kutumia simu kumbe ni fake, mwisho wa siku ukapata shida kama aliyopata Peter hapa. Ni funzo kwa watu wengine, lakini tuwe makini pia na matumizi ya simu zetu za mkononi. Nilikuwa na ndugu yangu Peter hapa. Bro, pole sana na nikutakie upone kabisa kama zamani.
Asante, nashukuru sana, asante sana. Nashukuru sana.
Niite Esco na baki na sisi kwa wakati mwingine.